Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallama. Leo nimependa kuwaleteni faida chache ya mafuta ambayo yanaitwa Binti al-Sudan. Haya ndio mafuta ya Binti al-Sudan. Kwa wale ambao wasioyafahamu haya mafuta ni haya. Haya ndio mafuta ya Binti Sudani. Sawa? Wale ambao tusiofahamu mafuta yenyewe ni haya. Haya mafuta yana faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu juu ya kutengeneza mafanikio yake. Mafuta haya yanasaidia mambo mbalimbali sana sana sana, na amekuwa ni maarufu sana kwa sababu ya kutatua matatizo ya namna mbalimbali katika shughuli za kufungua mambo yetu ya kimaisha. Mafuta haya ya Binti Sudan. Ila mimi leo nitazungumzia katika upande wa kuondoa nuksi. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na nuksi, sawa? Kwa lugha nyingine tunasema mikosi. Kama unasumbuliwa na mikosi katika mwili wako, aidha iwe ni mikosi ambayo inatokana na masuala ya majini wa shetani, mikosi ambayo inatokana na masuala ya uchawi, au ni mikosi ambayo inatokana na matatizo ya asili, yani mizimu ya nyumbani, sawa? Mikosi ya namna yote ile ambayo unaona kama inakupa tabu na mateso katika mambo yako, bimaana shughuli zako haziendi kama jinsi ambavyo wewe unavyotaraji. Ndio maana ya mikosi, sawa? Na lugha hii ya mikosi ina upana zaidi. Katika madarasa yangu mengi sana, hususan katika YouTube channel yangu, nimezungumza sana kwa upana juu ya mikosi. Kwa kama unahitaji kupata somo maalum itakalochambua masuala ya mikosi au nuksi, basi tembelea katika YouTube channel yangu, utapata kufahamu nini maana ya mikosi au nini maana ya nuksi, madhara yake, sawa, na ni namna gani ambavyo mtu anaweza kupata hiyo nuksi au mikosi. Nimechambua kwa kina. Sasa namna gani ambavyo unaweza kujitatulia matatizo ya kuondoa nuksi au mikosi kwa kutumia mafuta haya ya Binti al-Sudan. Chukua haya mafuta, sawa? Chukua haya mafuta kisha yadonyezee au yaweke katika ndoo yenye maji, alafu kisha ukaoge. Tumia kuoga asubuhi na jioni kwa utaratibu huo. Bimaana chukua maji yetu ya kawaida, aidha maji hayo yawe ya bomba au maji ya kisima, maji ya mvua, maji ya bahari, yoyote tu, ili mradi maji. Baada ya hapo chukua na haya mafuta ya Binti Sudani kisha weke ndani ya hayo maji. Baada ya hapo nenda kaoge kwa ajili ya kuweza kuondoa nuksi na mikosi, sawa? Njia hiyo itakusaidia sana na itakufaa kwa ajili ya kuweza kuondosha mikosi, kwa ajili ya kuondosha nuksi na matatizo ya namna mbalimbali katika mambo yako. Njia hii ni nzuri, itakufaa sana kwa kuweza kuondosha matatizo ya namna mbalimbali kwa kutumia mafuta ya Binti al-Sudan. Kwa kama unahitaji haya mafuta, waweza kufika katika maduka ya dawa za Kiarabu au maduka ya dawa za asili na ukajipatia haya mafuta. Yanapatikana tu, sawa, na bei yake ni ya kawaida, kuanza shilingi 3000, 4000, 5000 na kuendelea, kwa kutegemea tuna mazingira au eneo ambalo ulipo wewe. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.